Sasa wakati tunaendelea na mchakato wa kugawana viwanja, huyo mgawane kwanza nusu. Wewe ununua shilingi ngapi? Milioni 6. Mnaona watu walivyokula hela. Kapiga hapa milioni 3. Kapiga, muendelee. Hapa kapiga milioni ngapi? Milioni ngapi jumla? 9. Wewe naambia tokea 2020 mpaka sasa umeshashika milioni 9. Hata mimi napata hasira, hata sijaishika hiyo hela.
Afande Mheshimiwa DC, kwa kumbukumbu nilionayo, kipindi tunaendesha kesi tulikubaliana kila mtu aje na hati aliyonunulia.
Naam.
Huyu bwana hati yake ni hii hapa, ambayo anasema alinunua milioni 3. Sasa hapa anasema milioni 6.
Bana, mbona tunaanza kudanganya mwalimu?
Hii hapa walisema ili wale wenye viti wanaandikisha ili wasione wapate alipe kidogo. Kwa hiyo wakasema tuandike milioni 3, wanakwepa ushuru.
Kwa hiyo ndo ukaandika hivyo.
Ehe, na huyu ndo aloniuzia.
Mwenyekiti wa mtaa gani?
Mwenyekiti alikuwa Mwarami wa kwangu mimi. Huyu kauziwa na Kilanga, lakini imekarudiwa tena saini ya Mwarami.
Sasa mnaona kwenye hii document Mwarami huyo, yani yeye ndo mwenyekiti wa shina kasaini. Alafu yeye ndo shahidi, alafu yeye ndo mtendaji. Sasa sikilizeni, ngoja niwaambie sawa. Wewe baadaye utakuja muone mkurugenzi kwa utaratibu wako. Lakini kwa sasa kwanza mgawane, sawa? Wakati tunafanya utaratibu ili msigombane, wote ni wanaume, ni watafutaji. Sasa jamani, tumeelewana? Kwa hiyo mimi niwaombe sasa, nani Mwapashi na Machumu na Mzee Magura, mchukue namba za hawa leo leo hii mkiwa mnafanya mchakato, mwawekee mpaka kwanza, sawa? Alafu baadaye mkurugenzi, nikuombe kwa mchakato ule mzuri, kwa sababu huyu bwana alikuwa tunaangalia anapakana na nani, mnaweza mkamfanyia adjustment kwenye ule utaratibu ili heka yake moja itimie, sawa? Viwanja vingi. Kwa hiyo mwagawanyishe. Tumekubaliana jamani, mtendaji, ili liingie kwenye minutes, sawa? Hongera sana, nakushukuru sana. Tumeona ngoma imeisha. Ndani ya serikali ya awamu ya sita, sema shosho, sitoibiwa tena. Sasa nyie nikawatangazia dili, nikasema mumkamate Mwarami na wapa 500,000. Nasikia wengine wamemtorosha. Juzi akaonekana Kigamboni, acha akimbie. Leo tumekuja na mkurugenzi amechomekea, anaongeza inakuwa milioni 1. Sasa kazi kwenu. Mwarami lazima apatikane, si ndio? Dau limepanda inakuwa milioni 1. Anayemleta Mwarami mumlete, na sisi tunaendelea na uchunguzi. Simu amezima, sijui anaishi chooni, sijui wapi. Mwambie ama zetu ama zake. Hawezi kutapeli watu zaidi ya 60. Ameuza viwanja, anakula pesa za serikali za wananchi kama vile yuko honeymoon. Mimi namhurumia mke wake na watoto, simhurumii Mwarami. Mwambieni aje, tutamkamata, atajificha hata lini? Anayemuona tu milioni 1, sema milioni 1. Sasa atajificha hadi lini? Hawezi, huwezi kuikimbia serikali.